Wakazi wa Buguruni, mtaa wa Kisiwani na Mivinjeni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kutapakaa kwa maji taka ya vinyesi katika mitaa yao kutokana na chemba zilizosafirisha maji hayo kuzibuka na kusababisha hali mbaya, huku wakihofia kulipuka kwa magonjwa ikiwemo kipindupindu. Hamisi Suleiman ana taarifa.
Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wamedai kuwa maji hayo yamekuwa yakitiririka katika mitaa yao kwa zaidi ya wiki mbili sasa, licha ya juhudi ya kuzitaarifu mamlaka zinazohusika ikiwemo DAWASA, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda na hali inazidi kuwa mbaya.
Jamani, kero kubwa kweli Buguruni yetu ya Uswazi, lakini Uswazi usiwe kama hivi. Shida kubwa sisi maji machafu, watoto wetu wanaruka, wanachezea, wanateka hayo maji, wanatupiana. Jamani, kuna magonjwa mengi, kuna mlipuko, kuna magonjwa mlipuko kipindupindu, kuna magonjwa kibao yanayopatikana hapa. Jamani, tunaombeni mtusaidie serikali, maana kama sisi wenyewe tushashindwa.
Hili chemba limepasuka hapa, linavuja maji na mimi nafanya biashara pale. Yaani imekuwa kero, sijafanya biashara leo karibuni siku ya 7. Maji yanavuja tu ya mavi kabisa. DAWASCO tunawapigia simu wanatuambia tutakuja kesho, tutakuja kesho, mpaka leo hii wiki ya pili hatujawaona. Kwa hiyo tutafanyaje sisi na wakati tunafanya biashara maeneo haya?
Diwani wa kata hiyo Busoro Pazi amesema hali katika mitaa hiyo sio nzuri na kuzitaka mamlaka zinazohusika kuwajibika kutokana na hofu ya milipuko ya magonjwa.
Kero hii ni ya muda mrefu, sio ya juzi wala ya jana. Tumeshafanya mawasiliano sana na DAWASA, wakija wanagusa kidogo wanaondoka. Wakiondoka hali imerudi vile vile. Kama unavyoona barabara zetu zote, mitaro yetu yote maji ya mvua sasa hivi yanatiririsha maji ya kinyesi. Kwa hiyo tunachowaomba viongozi wa DAWASA waje walishughulikie hili tatizo ili watekeleze maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwa sababu kero hii wananchi walishaizungumzia kwenye mkutano wa kusikiliza kero alopita mkuu wetu wa mkoa, na akawataka DAWASA waje kuweka kambi katika eneo hili la Buguruni, hasa katika mtaa Kisiwani na Mivinjeni. Lakini DAWASA utekelezaji wao ni sifuri. Inafikia stage mimi diwani natukana na wananchi kwa kazi ambayo majukumu anafanya DAWASA. DAWASA wanakusanya pesa za watu kupitia huu mradi wao wa maji taka, lakini hawaboreshi miundombinu yao ya maji taka. Na
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.